Vyakula vikuu vitano ambavyo vinapelekea tatizo la ukosefu wa choo ambalo tunaita kwamba ni constipation. Kuna vyakula ambavyo vinapelekea tatizo la constipation, vinakufanya wewe usipate choo, ama ukipata choo unapata choo kigumu kweli kweli ambacho kinakutesa unapokuwa umeenda chooni. Vyakula hivyo ndivyo vinapelekea wewe kuhangaika na unapoenda chooni kwa unajiita kwamba hata ukipata choo kinakuja na damu. Vyakula vikuu vitano. Na vyakula hivi vitano kwa yoyote ambaye anapambana na tatizo la ukosefu wa choo ambacho kwamba ni constipation, kuna kila sababu ya yeye kuhakikisha kwamba anavikwepa. Ukivikwepa vyakula hivyo ukaingiza vyakula sahihi, utaweza kujinasua na tatizo la ukosefu wa choo ambayo ni constipation. Linatesa tatizo hilo. Twende sambamba, uko nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Isikize kwa makini, vyakula hivi tunaviangazia kwa makini, utavielewa kwa nini vinachochea tatizo hili la constipation. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Constipation au tatizo la ukosefu wa choo ni tatizo ambalo linatokea pindi ambapo mtu anajikuta kwamba unatoa choo kigumu sana ambacho ni misili ya mbuzi na unatumia nguvu kubwa sana kukitoa, na mara nyingi choo hiki kuna wakati unaweza kushangaa mtu anakaa hata siku tatu, siku nne, mwingine hata wiki hajaenda, na kienda kinakuwa ni kigumu sana, unatumia nguvu kubwa sana, na mara nyingi kwa baadhi ya watu inafika para hata kikitoka hicho kinakuja pamoja na damu, kwa maana kwamba kinakuwa kinachubua kwa sababu ni kigumu sana kweli kweli. Ni bahati mbaya tatizo hili halisababishwi na bakteria wala virus wa aina yoyote wala fungus, bali tatizo hili linahusiana na ulaji wa mtu unayokula wewe. Vyakula ndio ambavyo vinakuathiri. Ifahamike tu kwamba ili upate choo tunahitaji tupate makapimlo ili tuweze kutengeneza kile choo kizito, kwa sababu makapimlo yanatengeneza kile choo kwa kuhakikisha kwamba yale mabaki hayakai muda mrefu sana, lakini pia makapimlo yanasaidia maji yasiweze kufyonzwa yote, hatimaye yale mabaki yanakuwa mazito, yanakuwa ni malaini sana kutoa. Sasa unapokuwa eza huna maji ya kutosha, lakini pia makapimlo upati, ni lazima utajikuta kwamba kwenye shida ya constipation au tatizo la ukosefu wa choo. Ndio maana nataka tuangazie sasa vyakula ambavyo ni vinapelekea tatizo hili la constipation. Chakula namba moja ambacho kinasababisha tatizo la ukosefu wa choo, na hata kwa mtu ambaye ana shida ya ukosefu wa choo atakalo kikwepe, ni maziwa ya ng'ombe. Kwa nini maziwa ya ng'ombe yanapelekea ukosefu wa choo? Kwanza, maziwa ya ng'ombe ni hayana makapimlo. Hayana makapimlo. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo maziwa ya ng'ombe yanaweza kusaidia kutengeneza choo kwa sababu hayana makapimlo, na makapimlo ndio yanasaidia kwenye utengenezaji wa choo. Ya pili, uwepo wa protini ya aina ya casein huwa inasababisha masuala ya allergy kwenye misuli ya utumbo mpana ambayo inasababisha misuli kuparalyze, hivi inakuwa haina nguvu ya kutosha au inakuwa haina uwezo mzuri sana wa kusinyaa ili kuweza kusukuma kile choo ambacho kimetengenezwa kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo uwepo wa protini ya casein kwenye maziwa ya ng'ombe na uhaba wa makapimlo, basi inapelekea maziwa ya ng'ombe kuwa moja ya chakula ambacho kinachochea tatizo la ukosefu wa choo. Hii ni chakula cha kwanza ambacho kwa mtu ambaye ana tatizo la ukosefu wa choo natakiwa akwepe. Chakula cha pili ambacho natakiwa ukwepe wewe ambaye una shida ya constipation, ama chakula ambacho kinapelekea tatizo la constipation, ni vyakula ambavyo vimekaangwa sana. Kwa nini vyakula hivi ambavyo vimekaangwa sana ambavyo tunaita kama ni high fried food, ni kwa nini vibaya sana au kwa nini vinapelekea ukosefu wa choo? Fahamike tu kwamba vyakula hivi ambavyo vimekaangwa sana vina mafuta mengi. Mafuta huwa yana slow down, yanapunguza ile kasi ya chakula kumove kwenye mmeng'enyo. Matokeo yake ni yapi? Ni kwamba chakula kinapotembea taratibu kwenye mmeng'enyo kinaruhusu, kinafanya maji mengi kufyonzwa. Hivyo makapi yanayobaki yanabaki yakiwa makavu, yanakuwa hayana maji ya kuifanya chenyewe kiweze kuwa kilaini. Hii inakuwa ni tatizo kwako inapokuja kwenye swala kukitoa baadaye. Lazima unatumia nguvu kubwa sana na kutatoa kikiwa kigumu, kwa sababu maji mengi yamefyonzwa, yamebakia machache ambayo hayatoshelezi kufanya yale mabaki yaliyobakia kwenye mmeng'enyo kuweza kutolewa nje. Hii ni vyakula namba 2. Kwa vyakula ambavyo vimekaangwa sana ambavyo vingi tukutana navyo kwenye restaurant ambayo tunaenda kula, vingi ambavyo vimekaangwa, ile mafuta yanachochea tatizo hilo. Kwa hiyo hivi ni vyakula vya pili ambavyo natakiwa uvifahamu. Vyakula vya tatu ni fast food.
Vyakula ambavyo wakati mwingine take away, vitu kama mikate ambayo imeshapakiwa tayari, vitu kama maandazi, vitu kama half cake, vitu kama vitumbua ambavyo unasema mtu yani ni take away, viko tayari kwa ajili ya kuchukua kwenda. Kwa maana kwamba fast food zilizo nyingi zimetengenezwa na nafaka ambazo zimeshakobolewa. Kwa tafasiri ya fast food ina mambo makuu haya mawili ambayo yanachochea tatizo la ukosefu wa choo. Jambo la kwanza ni kwa fast food vina mafuta mengi. Vyakula hivi ambavyo ni fast food ambavyo vya kupikia unachukua unakula tu ambavyo ni ready made tayari vyatengenezwa, ni kwamba vina mafuta mengi. Kwa hiyo tulishaona mafuta ni kwamba yanapunguza kasi ya chakula kumove kwenye kujongea kwenye mmeng'enyo wa chakula. Lakini fahamu tu kwamba tena fast food hizi vingi vimetengenezwa na nafaka ambazo zimekobolewa. Vitu kama utakuta sema kama ni ngano, ngano imeshakobolewa. Kwa wale ambao wanatumia mahindi, mahindi yanakuwa yameshakobolewa kwa maana kwamba yanakuwa inatumika unga wa sembe. Kwa hiyo unakuta kwamba kama ni mchele, mchele ambao umeshakobolewa. Kwa hiyo vyakula hivi ambavyo ni fast food havina makapimlo tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwanza huna makapimlo ambayo yangeweza kutengeneza choo. Pili, kuna mafuta ambayo yanasababisha kile chakula kwenda taratibu. Kwa hiyo ina taratibu na makapimlo hamna, manake maji pia yanafyonzwa kwa wingi. Kwa hiyo unakuwa yale mabaki yanakuwa ni magumu, yanakuwa sio malaini, hivyo inakuwa sio rahisi sana kuweza kutolewa. Kwa hiyo lazima utapata tatizo la ukosefu wa choo. Vyakula vingine ambavyo ni chakula cha nne hapa ambacho kinachochea tatizo la constipation au tatizo la ukosefu wa choo ni ulaji wa nyama nyingi. Nyama unazokula. Wengi walaji wa nyama kupindukia watu hawa ni wahanga wa tatizo la ukosefu wa choo ambayo ni constipation. Kwa nini nyama? Nyama imesheheni protini na mafuta. Nyama haina makapimlo na yenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unakula kwa wingi, fahamu wazi kabisa uwepo wa mafuta na protini ni kwamba ukiwa kula nyingi zile protini huwa zina paralyze ile misuli kwenye utumbo mpana. Hiyo la kwanza. Mafuta kwenye nyama yale ina slow down, yanapunguza ile kasi ya chakula kumove, kujongea kwenye mmeng'enyo wako. Lakini pia uhaba wa makapimlo inapelekea kwamba unakuwa huna uwezo wa kutengeneza tena choo, kwa sababu makapimlo yale ndio yanashikilia maji yasiweze kufyonzwa, lakini makapimlo yanaongeza speed ya chakula kumove kwenye mmeng'enyo, kwa sababu kinakuwa kichukui muda mrefu sana kwa hata maji kufyonzwa na kufyonzwa kidogo, lakini makapimlo yale ndio yanavimba, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba kile choo kinakuwa ni kizito ili kusudi uweze kukitoa kirahisi. Kwa hiyo uhaba wa makapimlo, uwepo wa protini, aina protini nyingi kwenye ya vyakula hivi vya wanyama au kwenye nyama na mafuta vinachochea tatizo hili la constipation. Mwisho kabisa ambacho ni cha tano, naomba nizungumzie habari za mayai. Protini yake pia nayo inaathiri misuli kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo unapokula mayai kwa wingi sana, wengi wanaisha kupata constipation. Watu ambao kwenye ulaji wa ketogenic diet, wengi wanakula vyakula hivi nyama, maziwa na mayai, wengi wanahangaika na tatizo la constipation kwa sababu vyakula vile havina makapimlo. Wengi wanahangaika. Wafuatilie tu watu ambao wako kwenye ketogenic diet, ulaji wa vyakula vya mafuta kwa wingi na protein, ni wahanga wakubwa sana wa swala la tatizo la constipation. Kwa hiyo mayai ni chakula cha mwisho ambacho nitakufahamisha kwamba kinachochea tatizo la constipation. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anahangaika na tatizo la constipation, mayai haya yana protein nyingi, lakini pia hayana makapimlo. Kwa hiyo bado athari yake ni kama vyakula vingine ambavyo nimevielezea. Vyakula hivi vikiwa vitano ni hatari na vinachochea tatizo la ukosefu wa choo ambayo ni constipation. Kwa yoyote ambaye anapambana na tatizo la constipation, ushauri wangu ni kwamba vyakula hivi kwanza viweke pembeni, focus kwenye vyakula ambavyo vina makapimlo, ambavyo ni vyakula vitokanavyo na mimea ambayo havijakobolewa kama mboga mboga, matunda, jamii ya kunde. Kama ni nafaka, tumia nafaka ambazo hazijakobolewa. Tumia pia jamii ya mizizi kama viazi, mihogo, magimbi. Hapo unaweza kutumia pia masuala ya ndizi. Vyakula hivi vingine ambavyo vina makapimlo unaweza kuviweka pembeni. Ndani ya muda mfupi utaona matokeo. Ndani ya siku 7 lazima utapata choo kizuri kilaini, kunakuwa hakuna haja wewe kuanza kutumia dawa ambazo ni za hospitali na za kufresh. Kunakuwa hakuna sababu. Yangu yalikuwa ni hayo, utaka kufahamisha vyakula vikuu vitano ambavyo vinapelekea tatizo la ukosefu wa choo. Tutaonana kwenye kipindi kingine kijacho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye ni nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.